Walai hapa tayari vyuma tayari vishakaza hapa, hata sielewi chochote yani. Hali imekuwa ngumu kweli yani, sina hata chakula ndani hapa. Cha kufanya sasa niende zangu kwa rafiki yangu kule, niende kwa rafiki yangu Kipala yule, anaweza akanisaidia chochote kitu nikapata mambo. Maana hali imekuwa mbaya mbaya kweli kweli, na kule kazini sasa hivi wamenifukuza. Sasa sijajua kwa sababu gani wamenifukuza. Wameniambia nitulie, lakini sasa mpaka sasa hivi natulia, siku zinaenda hivyo. Hata wajui mimi naishije huku nyumbani kwangu kwa kweli yani. Sasa hapa cha kufanya sasa, yani hapa lazima niende kwa rafiki yangu. Bila hivyo hapa bana hali itakuwa ngumu kweli kweli. Yani hali itakuwa ngumu hatari. Unaambiwa kama vyuma vimekaza kweli kweli yani. Bora niende kwa rafiki yangu Kipala yule, huenda akanisaidia yule, kwa sababu rafiki yangu wa damu yule hawezi kunitupa hata kidogo. Akiniona tu mwenyewe ataanza kusema Mwarabu, mimi najua una tatizo, chukua hela hii hapa, hata kabla sijamuomba. Mimi namjua vizuri yule. Sina muda wa kupoteza hapa, natakiwa niondoke sasa hivi hapa. Maana nikikaa sana hapa wallahi anaweza kalamuondoka yule kwake, alafu nikapata shida. Alafu nikishapata shida sasa sababu itakuwa kwangu mie. Alafu nikija kumhadisia ataniambiaje? We Mwarabu wewe umekuwa mpumbavu kweli kweli. Hata siku ile hivyo hivyo nilikuwa na shida, alafu nikasema oh, pengine Mwarabu atakuwa na hela, nani Kipala atakuwa na hela. Sasa nilivyomwambia Kipala asubuhi, akanichamba kweli kweli, akaniambia Mwarabu ni mjinga sana sana. Yaani wakubali kufa au kupata na njaa kwa sababu mie nipo. Sasa hapa sina harakati za kukaa tena, mambo asiwe mengi, ngoja nimwae, maana usiku huu pengine huenda akawa amelala yule, lakini yule alalagi mapema. Sasa hivi atakuwa anagonga vitu vyake yule Kipala. Kipala anapenda pombe nye Kipala yule, lakini anapokunywa hata umjui kama ni mlevi, ila anapenda kunywa kweli kweli yule. Mimi si ndo rafiki yake namjua. Sasa ngoja nimwae hapa bana Kipala yule. Vipi tena, mbona namuona na mtu anaongea naye hapo kama anakolomeana? Kuna shida gani tena pale? Pale inaonekana kuna shida kabisa, manake sio kawaida yake Kipala akawa anakolomewa kama vile. Inaonekana pale kuna shida. Hebu ngoja kwanza nisubirie kwanza. Akimaliza kuongea na mimi ndo niende.
Nimekwambia sitaki tena kwenye nyumba yangu tena, ondoka. Sitaki mpangaji kama wewe. Unashindwa kulipa kodi kwa wakati, kwa nini tena? Sihitaji kabisa, na tufanye mkataba umeisha hapa, tuvunje mkataba kabisa. Una mwaka sasa hujalipa kodi, inakuwaje? Mimi unajua naishi vipi tena? Sihitaji, tuvunje mkataba, sitaki mazoea. Hujui nyumba hii nimeijenga vipi? Wewe unaona tu mpaka sasa hivi hujalipa kodi. Wewe sio mwanangu, sina urafiki na wewe, sina udugu na wewe. Kwanza leo nahitaji nyumba yangu, ondoka usiku huu, utajua unaenda wapi. Sihitaji kabisa hata pesa yako, pesa yako nusu nusu sihitaji.
Ni kweli bwana, mama mwenye nyumba bwana, hapana baba mwenye nyumba, ni kweli kabisa. Unajua mimi na matatizo bwana, matatizo mengi yamenitokea hapa katikati hapa. Mwanangu mwenyewe kule shuleni alifukuzwa kwa sababu ya ada. Sasa nikaona bwana nitafute ile hela nikalipe ada. Mimi nikasemaje? Nikasema kwa sababu we ndugu yangu tuko karibu tu, nitakuelezea utanielewa. Lakini sasa imekuwa ghafla sana, mimi nimesahau. Na pia nilitegemea kwamba kesho ndo nikwambie. Sema wewe sasa ndo umeniwahi. Umeniwahi usiku huu, yani umeniwahi wakati mimi natarajia kesho ndo nikulete taarifa. Mimi kweli hela ninayo hii nusu, lakini nilikuwa nayo nzima nzima. Nikasema nimpeleke mtoto shule. Unajua tena elimu ndo ufunguo wa maisha. Sasa nikisema nisimpeleke shule nikupe wewe hela ya shule hapa ya karo itakuwaje sasa? Yaani nishindwe kumpeleka mwanangu shule nikupe hela ya kulipia kodi hapo, si nitatekana mita ila kweli.
Sikiliza wewe, nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo hapa kwangu unapoona pesa mpa kukaa bure, si ndio? Uko shule unampeleka mwanao ada ili asifukuzwe, alafu hapa kwangu hapa unajifanya kama umenizoea. Yaani sehemu ya tunayo kuishi wewe baada uheshimu sana, alafu unaichukulia poa kwa sababu mimi na wewe tunajuana, si ndio hivyo? Nisikilize sasa, nisikilize nikwambie, nakupa siku moja tu, kesho uondoke hapa kwangu hapa. Sitaki ukae na wala sitaki hiyo hela, umenielewa? Hapa naondoka, na nikiondoka agizo langu ni moja, kesho sitaki nikuone hapa. Nikija hapa nakuja na trekta, natoa vitu vyako vyote nje na vitupia nje, mjinga.
Usinitishe bana wewe, nisikilize sasa. Nasema hivi, wewe kesho mimi nipo sawa? Kama mimi nipo bana, sitoi kitu chochote humu ndani. Njoo na trekta yako, sitoi kitu chochote humu ndani. Kama wewe unataka mimi nitoke humu ndani, njoo na huo mkataba sasa. Mkataba si unasema na wewe umeuvunja mkataba. Sasa mimi nitakaa hapa karibuni miezi 3, ndo mkataba unaposema hivyo sawa? Ukimfukuza mpangaji nakaa miezi 3 bure. Umenielewa bana wewe? Umenielewa vizuri sasa? Sasa njoo na huo mkataba wako. Na pia mimi nikwambie kitu kimoja. Hii ardhi yote ya serikali, hadi hii nyumba pia ya serikali.
Aliambie bana, unaenda sehemu gani nikupeleke? Maana umekaa kimya muda wote, hata sijui unaenda sehemu gani. Sasa niambie bana, unataka kwenda wapi bana, mimi nikupeleke fasta fasta, maana umekaa kimya kweli kweli yani.
Usielewi. Yaani umefanya la maana wewe kweli kweli yani hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesahau kabisa kama naenda wapi. Yaani wewe ndio umenikumbusha ujue. Yaani sijui naenda wapi vile, manake nilivyoona hii taxi nimefakamia tu wangu wangu, hata sijui naelekea wapi. Ah, yaani hapa natafakari niende sehemu gani tena wakati tayari nimeshapanda pa taxi hapa, hata kulipia nitakuwa ni shida. Sasa sikiliza nikwambie, hebu ngoja nifikirie pa kuenda hapa, manake sina sehemu ya kuenda, hapo nyumbani panaboreka kweli kweli, hapo sijapangia sehemu yote ya kuenda, lakini hela ninayo. Nikasema ngoja nipande taxi hapa nizunguke zunguke hapa, lakini ngoja nitafakari, nitakwambia naenda sehemu gani. Umeelewa bwana wewe?
Sikiliza bwana, inawezekana wewe unatoka nyumbani hata hujui sehemu unapokwenda. Huo ni ukichaa kabisa. Umenielewa bwana wewe Mange? Hujui ni ujinga kabisa kabisa. Alafu unaonekana Mange lakini mbona unaonekana kama mjinga fulani hivi. Hebu niambie bwana, kama sivyo mimi nitakushusha katikati hapo, nipe hela yangu hapo usepe zako. Umenielewa vizuri bwana? Umenielewa vizuri hivyo nikwambie Mange? Umenielewa vizuri? Huwezi ukanizungulusha hii tauni yote alafu niambie hujui sehemu ya kuenda. Kama hujui sehemu ya kuenda bwana, mimi nikushushe hapo nige hela za hela yangu. Umenielewa vizuri Mange bwana?
Hapa tayari nimeshakumbuka hapa sehemu ya kwenda. Sasa sikiliza, hebu tena Morogoro kule kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Kipanya kule. Niende nikamwangalie pale kama yupo pale, afu kama hayupo basi tunarudi zetu. Yaani maanisha Morogoro mkoani. Sio Morogoro Road hapana, naenda Morogoro mkoani. Tunatoka zetu Dar es Salaam tunaenda zetu mkoani huko.